Au Bwana amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari wetu tutasoma katika Isaya 41. Isaya 41. Anaweza kusoma haraka. Mstari wetu utakuwa ni 8 mpaka 11, lakini tuwazie pale mstari wa kwanza. Lakini kichwa chetu kipo katika 8 na 11, hii mstari mitatu. 41, naweza kusoma haraka kuanzia mstari wa kwanza.
Isaya 41 neno la Mungu linasema, nyamazeni mbele zangu enyi visiwa, na mataifa wajipatie nguvu mpya, na waje karibu wakanene, na tukaribiane pamoja kwa hukumu. Ni nani aliyemwinua mmoja atokaye mashariki, ambaye katika haki amemwita mguuni pake? Ampa mataifa mbele yake na kumtawaza juu ya mafalme. Awatoe wawe kama mavumbi kwa upanga wake, kama makapi yaliyopeperushwa kwa upinde wake. Awafuatia apita salama hata kwa njia asiyoikanyaga kamwe kwa miguu yake. Ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo, aviitaye vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana, wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye. Visiwa vimeona vikaogopa, ncha za dunia zilitetemeka. Walikaribia, walikuja, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuao, akiisifu kazi ya kuunda, akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Mstari wa 8. Nawe Israeli, mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wako wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Endelea 12 mpaka 13.
12 mpaka 13. Utawatafuta wala utawaona wale wapiganao nawe, watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa wale waliofanya vita juu yake. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikukuambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kuhusu namna Mungu anavyotupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ametuchagua. Bwana amekuchagua. Kwa kuwa Bwana amekuchagua, kuna maisha ya tofauti pale Bwana anapokuchagua. Haleluya. Ukichaguliwa kuna maisha ya tofauti ambayo yatakayoonekana hata katika hali ya kawaida. Ukiangalia kama kuna kiongozi ameteuliwa au amechaguliwa, hadhi yake inapandishwa, sifa yake inakuwa tofauti na alivyokuwa mara ya kwanza. Amen. Kama mlikuwa mnakula ugali wote kwenye vijiwe, kuna siku hapo atakuja, hata kama kutoka kwenye kijiwe atakuja na bodyguard, atakuja na mtu, yaani atakuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hadhi.
Kuchaguliwa. Mungu anapokuchagua maisha yako yanakuwa ya tofauti. Haleluya. Haleluya. Kama alikuwa mtu wa kawaida, ikitokea amechaguliwa kuwa mbunge, kuwa rais, baadaye akateuliwa kuwa waziri, maisha yake yanakuwa tofauti. Haleluya. Kwa sababu ni maisha ambayo yanaendea ni ya tofauti mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Bwana, neno la Mungu linasema kwamba Bwana ametuchagua. Anasema nimekuchagua mzao wa Ibrahim rafiki yangu, wewe niliyekushika tangu miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la Mungu naongea juu ya Israeli. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utaona kwamba kumbe kulikuwa ni mchakato mrefu ambapo Mungu anapokuwa anaweka kitu anakuwa na makusudi, na anapoweka kitu anakuwa anataka kujiinua, anataka aonekane mwenyewe kwamba katikati ya wewe kuna Mungu ambaye anaweza kupigania akakushindia katika hali mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwamba kumbe Mungu anapokuchagua kuna favor au kuna upendeleo ambao unaongezeka, kuna kibali kinaongezeka, kuna neema mbalimbali zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu wa kawaida akichaguliwa, sio tu wanafurahia wanashangilia, au akiteuliwa tu kwa mkuu wa mkoa wanafurahi kwa sababu anajua kuna ulaji umeongezeka. Uongo kweli? Bwana asifiwe sana. Na siku akiteuliwa huwa anaumia kwa sababu anajua kabisa akishateuliwa nafasi yake ile na kila kitu kifanya ni kimeisha, kimeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe tunapochaguliwa Bwana kuna vitu ambavyo anaviongeza, hadhi yetu inaongezeka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo tunaona kwamba Bwana anamwambia Yakobo kwamba au Israeli kwamba nimekuchagua. Na kwa sababu amekuchagua, ameweka hali tofauti pale katika maisha yake, ameweka tofauti tofauti, mambo tofauti kadha wa kadha. Asema nawe Israeli mtumishi wangu Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahim rafiki yangu. Bwana asifiwe sana. Anaonyesha kwamba Bwana ni rafiki wa Israeli. Bwana anapokuchagua urafiki wake na urafiki wako unaongezeka, viwango vinaongezeka. Kama ni kujali, maana kujali kunafanyaje? Kunaongezeka kwa sababu Bwana amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shida inakuja pale ambapo aliyechaguliwa mwenyewe hajijui, hajui hadhi yake, hajui atakaoishije, hajui yaani ajibehave, sema anajibehave kile kwa namna gani, yaani tabia zake ziweje, maisha yake yaweje, anaonyesha utofauti gani kabla hajachaguliwa na baada ya kuchaguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambiaje? Wewe ni rafiki yangu, wewe niliyekushika tangu toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu niliyekuchagua, wala sikukutupa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana ya kutupa? Unajua maana ya kutupa? Maana unapotupa kitu maana yake ni useless, si ndio? Hakina maana yoyote, hakifai, sio cha muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Israeli alikuwa ni muhimu mbele za Mungu. Bwana alikuwa amewekeza ndani yake, alisema wewe u mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Bwana anapotuchagua anakuwa na makusudi na maisha yetu. Amen. Anakuwa na makusudi na maisha yetu. Kwa Israeli hata kama alikuwa anavamiwa, anatishwa tishwa, hapaswi kuogopa tena, kwa sababu Bwana anakuwa pamoja naye. Amesema sitakupungukia wala sitakutupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Pale ambapo mtu amechaguliwa, wakati mwingine hata huku duniani watu fulani akipewa favor, akipewa kibali na mtu fulani au amechaguliwa, huwa anajaribu kuonyesha nini? Heshima na kwamba anafaa na anamheshimu sana, kwa sababu anafanya nini?
Amemchagua katikati ya watu walio wengi. Amen. Amen. Kuna wakati mwingine anampa sifa hata ambazo afanye hana hastahili, kwa sababu nini? Amemchagua. Itakuwaje kama hataonyesha sifa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wanadamu wanajua kufanya hivyo kwa wale waliochagua kuonyesha sifa na heshima kwamba wamekubalia na wanastahili, sembuse na sisi ambaye Bwana ametuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Israeli anahakikishiwa kwamba Bwana amemchagua na hata mtupa, atakuwa pamoja naye milele. Mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Yuko bega kwa bega, hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni pamoja, anampa uhakika kwamba niko pamoja na wewe. Kwa hiyo hata kama kuna vita, hata kama kuna anashambuliwa, hata kama kuna wabaya wapo mbele yake au wamemzunguka, hapaswi kuogopa kwa sababu Bwana yupo pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini unaogopa wakati Bwana amekuchagua? Amen. Kwa nini unakuwa na wasiwasi wakati Bwana amekuchagua? Unawezeka nini wakati Bwana amekuchagua? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Bwana anapotuchagua anahakikishia kwamba yuko pamoja na sisi. Amen. Ushasikia mtu bwana, rafiki yangu anaelezea shida zake nyingi, alafu anamwambia usiogope bwana, tuko pamoja na wewe. Niko pamoja na wewe, napiga simu. Tuko pamoja. Hiyo ndio mnasikia. Tuko pamoja. Lakini usiku yuko peke yake anawaza, lakini anawaza tuko pamoja, usiogope mtumishi wa Mungu, tuko pamoja. Lakini hata kuombea inawezekana pia hamuombei. Anaanza bwana, mtumishi wa Mungu niombee. Lakini inawezekana pia hata kufanya, anakosa hata muda wa kuomba, haja muombe. Akasema usiogope, tuko pamoja. Katika hilo tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye yuko pamoja na wewe kwa 100% na ambaye hata kutupa ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haupaswi kuogopa kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Usifadhaike. Ndio maana kufadhaika. Fadhaa. Fadhaa, moyo unatulia, unarukaruka tu. Yaani moyo unasema, yaani nahisi kama sijui, yaani naona kama roho inatoka. Mungu atusaidie sana. Ana fadhaa, mafadhaiko yako mengi. Lakini Bwana anasema wewe Israeli usifadhaike. Anayesema ni nani? Ni Mungu huyo. Sawa? Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu wako. Anamhakikisha kwamba mimi ni Mungu wako. Anasema nitakutia nguvu, alafu nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mkono wa kuume wa haki yangu nitakushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati pia uko kwenye fadhaa na wasiwasi na hofu na vita ambavyo unavyo, bado Mungu anasema kwamba usifadhaike, mimi ni pamoja nawe, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama, wote wale wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Bwana asifiwe sana. Haya ni uthibitisho, Mungu anathibitisha neno kwa Israeli kwamba Israeli, usiogope, mimi ni pamoja na wewe katika mambo yote. Mungu anajaribu kuangalia hali ambayo anaipitia Israeli ya vitisho, ya kufadhaishwa. Akasema kwamba usifanyeje? Usifadhaike. Lakini anasema kwamba watu utawatafuta wala hutawaona wale wanaopigana na wewe. Wapiganao nao watakuwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaona kama kuna jeshi, lakini uone kama si kitu katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Hali ambayo unayo ni hali ambayo unaona ni kubwa, lakini kumbe kwa Bwana si kitu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu Bwana amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika kwa mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa nini Israeli wanaambiwa wasiogope? Israeli hapaswi kuogopa kwa maangamizo, kwa sababu Mungu amewachagua kwa njia yake na kutekeleza ile ahadi ya ukombozi Zao. Tangu zamani Israeli taifa teule takatifu la Mungu. Bwana asifiwe sana. Anahakikishia usalama, anahakikishia amani, anahakikishia kwamba atawatia nguvu, anahakikishia kwamba atawaokoa, anahakikishia kwamba atakuwa pamoja na wewe, kwa sababu hawastahili kuogopa wala kufadhaika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama sisi kusoma kwanza mistari ya 8 na 10, kusoma ile mistari mitatu, utagundua kwamba sisi watumishi wa Mungu hatupaswi kuogopa chochote. Hatupaswi kuwa na fadhaa. Hatupaswi kuwa na wasiwasi. Tunapaswa kusimama imara. Tunapaswa kuwa hodari katika Bwana kwa sababu Bwana ametuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi waamini, sisi Wakristo wa leo, sisi tuliookoka, tunatakiwa kuendelea kujua kwamba Bwana yuko pamoja na sisi na Bwana ametuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma katika Efeso 1:3. Efeso 1:3.
Efeso 1:3
3 mpaka 12. Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka 12.
Anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawa sawa na uradhi wake aliyoukusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Na katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni mistari ya agano la Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuhakikishia kwamba Bwana bado ametuchagua. Mstari unasema kwamba atukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa Bwana ametuchagua kutoka kwenye misingi ya maisha yetu. Alituchagua tangu zamani. Sijui unaweza kujua kwamba kwa nini uko hapa leo, lakini ukajaribu kuchora ramani ya umetoka wapi mpaka leo hii upo hapa. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuangalia hiyo ramani ikoje? Ulikuwa wapi zamani? Mungu amekutoa wapi? Kwa nini uko hapa sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na sikio ambao unaokoka, sikio unaongozwa sana ya toba, ulikuwa wangapi? Mwingine yuko wapi? Haleluya. Haleluya. Unaweza kuona namna gani Mungu anapotutoa, anapotujua, anakuwa na pale mstari anasema anakuwa anafanya kwa shauri lake na mapenzi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana anapotuchagua anakuwa na ana malengo ya kwamba sisi ni watumishi wake na tuwe watakatifu. Haleluya. Watu wasio na hatia mbele zake katika pendo lake. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Bwana amekuchagua. Amekuchagua kwa sifa ulizo nazo, sio kama zinatosha au hazitoshi, lakini Bwana afanye nini? Amekuchagua. Nakumbuka leo wakati natafakari nikakumbuka kwamba siku ambayo nimeongoza sala ya toba tulikuwa wawili na mama mmoja hivi. Lakini tulikaa, mimi nilikuwa bado, yani nakumbuka siku nimeenda kuongoza sala ya toba nilikuwa nimevaa kaptula bado mtoto, niko primary school. Lakini tulikuwa wawili. Sasa nilikuwa nakumbuka Mungu anakumbuka hii situation ilikuwaje kwaje, inakuwaje mpaka Bwana akaniokoa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposimulia kwa kila mtu ajue maisha yake huko aliko alikuwa anafanya nini, ilikuwaje mpaka Bwana akamnyofoa ta akamweka hapa. Haleluya. Haleluya. Lakini katika kuendelea nikuja kugundua mwenzangu ambaye tulikuwa tumeongoza sala ya toba hakuendelea vizuri. Alikaa baadaye akarudi nyuma. Mimi nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Kwa hiyo kila ninapoendelea na wokovu na tafakari nakumbuka siku tulikuwa tumeongoza somo tulikuwa wawili, lakini leo bado nipo mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yako Bwana anakuwa anaangalia kutoka mbali. Na anapokuchagua anakuwa na makusudi yake. Anataka uishije? Anataka ujioneje? Anataka ufanye nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mategemeo kwamba Bwana anapotuchagua amesema kwamba ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sidhani kama tuko hapa kibao tuna hatia ndani yetu. Tuna hatia bado yaani hatujatuelewelewe, hatujajielewa kama tunaendaje na Mungu. Unajua maana ya hatia? Unajua maana ya hatia? Maana yake umefanya kosa alafu unajua kabisa ile kosa fulani hujatubia. Una wasiwasi, huna amani, huna furaha, una wasiwasi na wokovu ulionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapotuchagua anatuhakikishia kwamba lazima tuishi maisha nini? Matakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Haleluya. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanye wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatupaswi kuwa na wasiwasi na kuogopa, sababu Bwana ametuchagua na amethibitisha kwamba atakuwa pamoja na sisi katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Bwana ametuchagua, tuna haki ya kudai ahadi zake ambazo zimeandikwa kwa ajili yetu. Haleluya. Tuna haki ya kupokea baraka. Pale chini amesema kwamba tunapokea baraka, urithi wetu. Mstari wa 11, na ndani yake sisi nasi tulifanya urithi huku tukichagulia tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa kama Bwana ametuchagua, tuna haki ya kupata marupurupu yote kutoka kwa Mungu. Amen. Kama viongozi wa serikali wanachaguliwa wanapata marupurupu. Unajua kuchaguliwa, kwa mfano mbunge akichaguliwa anapata posho za ubunge. Amen. Lakini rais akimwona kama huyu jamaa ana sifa, anampa sifa nyingine kwa nani? Waziri. Unajua nini? Kwenye waziri pia kuna posho nyingine tofauti na nini? Za ubunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa kawaida sisi wote tumeumbwa na Mungu. Hata ambao wako huku duniani, wote nini? Ni watu wa Mungu. Lakini wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, una haki ya kupata kufanya urithi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi kuogopa wanadamu wengine kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi. Soma Isaya 40 mstari wa 9 na 43:2-5.
49.
Hatupaswi kuogopa wanadamu wengine kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi. Soma Isaya 40 mstari wa 9.
40. Anasema, wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu, wewe uhubirie Yerusalemu habari njema. Paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako, usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu, tazameni Mungu wenu. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye.
Inatosha. Sawa. Mstari ambao tulikuwa tunataka tusome mstari wa 9. Wewe uhubirie Sayuni habari Tazameni Mungu wenu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama Bwana yupo katikati yetu, tunapaswa kutoa sauti na kumnenea habari njema ya kuambia watu wengine habari za nani? Za Yesu wetu ambaye anatufanyia katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati tumekaa kimya, tumekaa kimya na Mungu tulionaye, hatusemi ya kwamba Mungu anatenda katika maisha yetu. Tunakuwa na wasiwasi, tumekuwa na watu hatuambii kama Mungu anatenda nini katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ametuchagua, hofu inatoka wapi? Inua kichwa juu, asapaza sauti, iambie nchi ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Bwana asifiwe sana. Mtawaambia watu watazame Mungu wako ambaye amekuokoa, Mungu wako ambaye amekuchagua, Mungu aliyekutoa katika nchi ambayo ilikuwa na mateso, nchi ambayo ilikuwa haieleweki, hali ambayo ilikuwa haieleweki. Leo Mungu amekuleta katika urithi wake. Toa sauti, sema habari zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa mlango wa 43,
Amen. Unasema lakini sasa Bwana.
mstari wa 2, mstari wa pili na mpaka 5 na 5.
Oh. Okay. Mstari wa pili, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, hizi ni ahadi kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya wewe ambaye Bwana amekuchagua. Anakuashia kwamba usiogope, hata ukipita katika hali mbalimbali usiogope. Lakini mstari wa 5, mimi ni Bwana, mstari wa 5, mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hakunijua. Amen. Amen. Ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana anahakikisha kwamba yupo pamoja na sisi na hakuna mwingine ambaye anaweza kukusaidia akakupigania, kwa sababu Bwana yupo ambaye amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mwanzo 15 mstari wa kwanza.
Mwanzo 15
Mstari wa
mstari wa kwanza. Mwanzo 15:1. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Ibrahimu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamhakikishia Abrahamu, naye Bwana amemchagua kwamba usiogope, mimi ni ngao yako. Unajua maana ya ngao? Unajua maana ya ngao? Eh? Ngao ni nini? Ni kile ambacho kinatukinga, si ndio? Ili kama mishale inakuja isifanye nini? Isikupate. Haleluya. Wale wawindaji ukuta na mshale lakini nini? Ana ngao. Au ukienda kwenye vita una mshale na upinde, lakini unafanya nini? Una ngao. Unarusha lakini adui anapoleta mshale kwako unafanyaje? Unakinga na ngao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema Bwana, mimi ni ngao yako. Haleluya. Pale tunaona kwamba Mungu anapotuchagua anajaribu kuleta, anatengeneza mazingira ya tofauti na huko nyuma. Anatengeneza mazingira ambayo hakuone kama wewe ni wa thamani. Katika ile Isaya tumeona kwamba Mungu wakati mwingine anasema anaweza akainua watu kwa ajili yako kwa sababu Bwana amekuchagua. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati Mungu anaweza akaleta msaada ambao hata hujui umetoka wapi kwa sababu Bwana afanye nini? Amekuchagua. Anasema nitatuma watu, si ndio? Kutoka pande mbalimbali. Nitaleta wazao toka mashariki, nitakusanya toka magharibi. Nitasema nitaiambia kaskazini toa na kusini toa, usizuie, leteni kwa ajili ya Bwana. Kwa ajili ya Bwana. Kwa Bwana anapochagua kuna wakati ambapo unazungukwa, yaani favor zinakuja katika maeneo mbalimbali, sababu Bwana feni amekuchagua. Ataruhusu pande zote zikuangalie kwa sababu Bwana feni amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kila mmoja ajue nafasi alionayo Bwana anapomchagua. Hadhi alionayo mbele za Mungu. Sifa ulizonazo mbele za Mungu.
Sababu Bwana amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Matendo 18 mstari wa 9 na 10. Matendo 18.
Matendo 18 mstari wa 9 na 10, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu.
Haleluya. Mimi nina watu wengi katika mji huu. Bwana akamwambia Paulo kwa maono, usiogope, bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru. Haleluya. Kuna wakati ambao Mungu anapokuwa ametuchagua, tunatembea katika mazingira ambayo hata sisi wenyewe hatuelewi tunapitaje. Amen. Tunapita katika mazingira ambayo unaona kabisa hapa itakuwaje, lakini Bwana analeta njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine Bwana anataka tuonyeshe kwamba namna gani ambapo tutuchagua neema yake inakuwa kubwa katika maisha yetu. Anamwambia usiogope, bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Haleluya. Kwa hiyo Bwana ana watu wengi kwa ajili yako.
Amen.
Amen. Bwana ana watu wengi kwa ajili yako. Wataka kupigania, ambao watakusaidia, ambao watakuinua. Bwana ana watu wengi sana sana sana. Haleluya. Bwana ana watu wengi sana. Hata kama utakataliwa namna gani kwa sababu ya wokovu wako, ya wewe kuwa umeokoka, watu wakakutenga, bado Bwana ana watu wengi kwa sababu Bwana amekuchagua. Bwana asifiwe sana. Hata kama watu wengine watakutupa, watakudharau, hawatakuheshimu, Biblia inasema kwamba Bwana ana watu wengi kwa ajili yako. Bwana ana watu wengi kwa ajili yako asubuhi ya leo. Simama imara, Bwana ana watu wengi kwa ajili yako. Hata kama vita ni vikubwa namna gani, Bwana ana watu wengi kwa ajili yako. Majeshi makubwa ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako ambayo huyaoni katika ulimwengu wa roho, Bwana ana watu wengi kwa ajili yako. Ndio kumbuka habari ya Gehazi, wakati amezungukwa na majeshi, yake anaona macho ya nyama, anaona kuna jeshi kubwa limewazunguka, lakini Bwana akamwambia Bwana, yule mfalme akasema, hebu fungue macho kijana aone. Baada ya kufungulia katika ulimwengu wa roho, aliona majeshi makubwa mengi yamezunguka kwa ajili yao. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ambapo hatujui nafasi zetu tukoje, tunapita katika hali gani, tunaweza kunungunika, lakini kumbe Bwana ana watu wengi wa kutusaidia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Katika biashara zetu wakati mwingine Bwana na watu ambao analeta, unashangaa tu watu fulani amekuinua from nowhere, hakujui, lakini Bwana amemtumia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati hapa tulipita katika shida fulani, kipindi fulani ya msiba wa kanisa hapa. Kwa hiyo program nyingi za kanisa zilikuwa haziendi vizuri. Lakini nilikuwa naomba, siku moja tunaomba na mzee Msomba kanisani, tulikuwa tunaomba kule ofisini usiku. Kwa tunaomba, tunaombea maisha ya mzee, ananiombea, anaomba juu ya maisha yetu, ya kazi, ya kanisa na nini. Tulikuwa tunaomba Mungu alete upenyo, alete baraka katika maisha yetu, katika familia zetu. Watumishi wa Mungu, katika mwaka huu ambao Mungu, yaani mwaka huu nashangaa kwa vile Mungu ametenda katika maisha yangu. Katika nafsi, yaani sielewi ilikuwaje. Unapoomba Mungu alete baraka katika maisha yako, usiangalie single source kwamba unaangalia hapa, unaangalia fulani, unaangalia Manika, kwamba Manika atanisaidia. Lakini kumbe unapoomba baraka za Mungu, unapoomba Mungu akutendee, hebu fungua. Mungu ana watu wengi. Ana vitu vingi kwa ajili yako. Nakwambia unashangaa tu siku nipiga simu. Naomba CV yako. CV yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna kazi ambayo itakayoifanyike, wale wanahitaji mtu kama mimi, sawa? Lakini sifa hizo zilikuwa sina. Amen. Tumwangalie yeye ambaye aliyetuokoa, aliyetuita, ana nafasi kubwa, ana namna nyingi ya kututoa, ya kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata ile contract ya kazi. Ndio maana muda mwingi nilikuwa nimezunguka. Bwana amefanya mambo makubwa katika maisha yangu. Bwana amefanya kazi kubwa katika maisha yangu. Niwaambie tu, sina sifa yoyote mbele za Mungu, lakini neema ya Mungu yatutosha, watumishi wa Mungu. Neema ya Mungu yatutosha.
Atakuwa na makusudi. Shida ni kwamba wakati mwingine Bwana anatuchagua, anatupeleka hapa, anatuweka katika eneo fulani, hilo eneo tunatoka, tunataka tuweze kutafuta wenyewe, kuhangaika. Hataki kutulia katika magoti ya Mungu. Hataki kutulia. Mungu atuambie tufanye nini, hatuna maelekezo. Wakati mwingine tunapambana kwa akili zetu, tunapambana kwa juhudi zetu. Bwana anapotuchagua ana favor kubwa kwa ajili yetu. Haleluya. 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 Anasema mimi na watu wengi kwenye mji huu. Na watu wengi. Mungu anasema Mungu ana watu wengi kwenye mji huu. Mungu ana watu wengi kwa ajili yako. Mungu ana watu wengi kwa ajili yako. Sijui tu wewe mwenyewe unajionaje, lakini Mungu ana watu wengi kwa ajili yako. Usifadhaike, usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapokuchagua uonekane kama na wewe mwenyewe umechaguliwa. Biblia inasema kwamba jamani, wakati mwingine jionyeshe kama umekubalika na nani? Mbele za Mungu. Jionyeshe. Amen. Sasa wewe mwenyewe ujionyeshe kama umekubalika mbele za Mungu. Upo tu. Una hofu, unatetemeka, umekuwa katikati ya watu ambao hawajaokoka na una hofu na wasiwasi, unanena, unaongea ongea vitu ambavyo hata vieleweki. Una hofu na wewe unashadidia. Eh? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilipata ushuhuda kwa mtu mmoja alinipigia simu juzi. Akasema Pastor Yasin, nilikuwa sijakuelewa vizuri. Wewe ni mtu mzuri sana. Lakini nilikuwa nakuona wewe mtu yani mtu fulani hivi, anatumia lugha fulani hivi. Yaani mtu fulani sio sura, asema sura, yaani kama unajiona, yaani mtu ambaye anajiona. Yaani unajua mtu anajiona fulani, eh? Asema unajiona, asema nilikuwa naona mtu anayejisikia sana. Akasema nilikuwa sijakuelewa vizuri bwana. Asema. Yaani ndio tu basi akanipigia simu tukaongea akasema sasa, yaani wewe mtu mzuri sana. So, sio yaani unielewa sasa mtu wewe umekaa tu peke yako kutoka kile huko busy na mambo yako. Sasa sasa nitafanyeje? Bwana asifiwe sana. Yaani mimi niko busy na mambo yangu na niko busy na mambo ya Mungu. Na unajua hata kuja kazini kwangu huwezi kunikuta nimekaa kwenye vijiwe. Wewe yaani sina muda. Sina. Yaani mimi ni ofisini nafanya kazi zinazonihusu, nafanya kazi nyingine. Kwa niko kwenye nafanya kazi nyingine. Siko na mambo mengi, sina mambo mengi. Kwa hiyo mtu anataka mimi ndio nisikie kwa sababu sipendi kupiga story na watu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi nakwambia kila mtu ana style ya maisha yake. Kwa hiyo Mungu anataka kuongoza kufanya, ufanye kwa amani kwa sababu Bwana afanye amekuchagua. Na definition ya watu ambao wanataka kuona sema wewe unaringa sana, wewe ni mchawi kwa sababu unajisikia sana. Yaani kwa nini uogope pia utakuwa mchawi au utakuwa unajisikia sana kwa sababu ila kwa sababu ya Bwana aliyekuchagua ndio maana unajisikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine Bwana anapochagua na sisi tujionyeshe kama sisi Bwana vile ametuchagua. Ameonyesha uthamani wa maisha yetu. Rais anapochaguliwa maisha yake yalikuwa zamani alikuwa anaishi ya zamani yote yanabadilika. Amen. Yote yanabadilika. Style ya maisha. Kama alikuwa kuna free ya kwenda kutembelea, yani ni ngumu. Ni ngumu. Haleluya. Jiweke kwenye position ile, mtumishi wa Mungu. Jiweke kwenye nafasi hiyo. Kule mtaani kwako watu wasikuone tu hivi, maana wasikuone tu hivi hivi. Sawa, wakuone wewe ni mtu wa thamani. Bwana aliyekuchagua. Amen. Wakuone kama wewe ni mtu ambaye Bwana feni amekuchagua. Kwenye biashara zako kule uliko, uonekane Bwana amekuchagua, usijali. Haleluya. Kama unafanya biashara yako na Biblia yako iko pale, well and good, fanya. Haleluya. Sasa na Biblia hapo, wakija watu wengine wale ambao hawasali hawatanunua, wanaogopa. Haleluya. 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 Bwana anapotuchagua anakuwa ana nafasi kubwa ya kutusaidia. Hivyo basi Mungu yupo pamoja na sisi ili moja. Mungu yupo pamoja na sisi ili moja, kutoa neema na nguvu inayohitajika kukubalika au kukubaliana na hali zote za maisha. Mungu yupo pamoja na sisi ili moja, kutoa neema na nguvu inayohitajika kukabiliana na hali zote za maisha. Haleluya. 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 Mungu yupo na wewe kutoa neema na nguvu. Neema ni kibali na uwezesho. Kwa hiyo Mungu kama alivyomwambia kama niko pamoja na wewe, maana Mungu yupo pamoja na wewe kutoa neema na nguvu inayohitajika kukabiliana na kila hali ambayo inakuja katika maisha yako. Iwe ni nzuri, iwe katika tamaa, iwe ni Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati ambazo huna amani, Bwana anafanyika amani katika maisha yako. Nyakati ambazo watu wamekuzunguka wanakuzomea, Bwana anafanyika amani katika maisha yako. Wakati ambapo Bwana watu wanakuona wewe mbaya, Bwana anakuzunguka anatoa amani kwa ajili yako. Utashangaa tu katika kila mazingira unayopita, bado una amani, bado una furaha, unaendelea kusali, unaendelea kumwita Bwana, unaendelea kuomba, unaendelea kuhudhuria ibada, unaendelea kufanya kila linalowezekana kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome mstari tusome Jumapili iliyopita ile katika Isaya 33 mstari wa 6. Isaya 33.
Isaya 33 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara na za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake.
Haleluya. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Amen. Nyakati za kukaa nini? Imara. Nyakati za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Kwa hiyo kumcha Bwana ndio hazina yako. Watu watashangaa kwa nini? Kwa sababu Bwana wewe amekuwa ngao yako. Na imekuwa, yani kumcha Bwana imekuwa hazina kubwa katika maisha yako. Bwana unapomfanya Bwana kuwa hazina yako, nyakati ngumu zote zinapokuja, Bwana anakutia nguvu kwa sababu Bwana amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nyakati zetu zitakuwa nyakati za kukaa imara. Hata kama utayumba yumba namna gani, lakini tutakuwa imara katika jina la Yesu. Zitakuwa za wokovu tele katika maisha yako. Lakini zitakuwa nyakati ambazo za hekima na maarifa. Wakati ambapo wewe hujui utajibu nini, utafanya nini. Kama kuna kazi unafanya wakati mwingine hujui utafanyaje, Bwana anakupa maarifa ya kufanya, sababu nyakati za Bwana zikija katika maisha yako zitakuwa nyakati tele. Bwana Yesu asifiwe sana, za baraka na neema, kwa sababu Bwana ni hazina yetu ya akiba. Bwana asifiwe sana. Hazina yako ya akiba sio kuwa na mali, sio kuwa na kila kitu ndio utakuwa na furaha. Mfanye Bwana kuwa hazina yako. Bwana asifiwe sana. Tufanye Bwana kuwa hazina yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni sehemu ya tabia ya Mungu kuwatumia watu kwa ajili ya mipango na malengo yake. Ni tabia ya Mungu kuwatumia watu kutokana na mapenzi yake na malengo yake. Kwa sababu Bwana ametuchagua, lazima ujue kama kwa nini Bwana ameniokoa, kwa nini Bwana amenichagua katika sehemu hii. Leo niko hapa, uko sehemu fulani, kwa nini uko pale? Kwa hiyo ni vizuri kuendelea kujua kusudi la Mungu ni lipi na mpango wa Mungu ni upi wa wewe kuchaguliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusiishi tu mradi tumeishi. Tusije kanisani kama mradi tumekuja, lakini Mungu ana mpango gani na wewe? Ana malengo gani na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja wetu ni chombo kizuri katika nyumba ya Bwana. Mwambie mimi ni chombo, jiambie mwenyewe mimi ni chombo kizuri kwa ajili ya Bwana. Mimi ni chombo kizuri kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo kila mmoja wetu ni chombo kizuri katika nyumba ya Bwana. Hivyo lazima tuhamasishane. Unapomwona mwingine yuko nyuma kwa sababu Bwana amemchagua, asishangae shangae, mwambie twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhamasishe mwenzio. Hujamuona, mhamasishe, mtie moyo. Muhimize. Kwa hiyo lazima tuhimizane, tutiane moyo na kuangaliana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie rafiki yako yuko wapi? Amen. Yuko wapi? Kama tujaliane hakuna haja. Tunatoka hapa, kila mimi nimekuja kusali Bwana, atajua mwenyewe. Kila mtu atabeba msalaba yake. Si ndio? Amen. Amen. Sababu unajua kama fulani ana umuhimu katika nyumba ya Bwana, utampigia, haya mtumishi wa Mungu leo uko wapi? Amen. Ah, ninasumbuliwa. Nipo nataka shida hii hii naumwa, kumbe kunaumwa mtumishi wa Mungu. Unakwenda kumwangalia. Unamtia moyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuko hapa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Amen. Kuna mwaka nilikuja hapa wakati nakuja kufanya mazoezi ya kufundisha katika chuo kikuu.
Mama Msigo alifundisha somo anasema sisi sio mali yetu wenyewe. Amen. Sisi sio mali yetu wenyewe. Mimi hapa nipo kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Nipo kwa ajili ya mtu mwingine. Yaani ukiwepo hapa wewe unaufariji moyo wangu. Amen. Na mimi naubariki moyo wako. Amen. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya mtu mwingine apate neema, akiona wewe anafurahi, anabubujika. Amen. Kwa hiyo tupo hapa lazima tutiane moyo, tuhimizane, kuangaliana. Kuangalia kwenye familia zetu kama mume na mke. Angalia mwenzio anaendaje, sio unaenda peke yako, mwenzio amekaa nyuma, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuangalie kwenye level ya familia. Tunaendeleaje? Mume wangu anaendeleaje? Watoto wangu wanaendeleaje? Wenzangu wanaendeleaje? Amen. Amen. Kwa hiyo tuangaliane. Kwenye ndoa zetu tuangaliane, kwenye kanisa pia tuangaliane. Kwenye idara zetu tuangaliane, tunaendeleaje? Fulani anaendeleaje? Hiyo ndiyo tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako na maisha yako kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuchagua hajakutupa na hata kutupa kamwe. Kwa nini? Moja, Mungu alichagua Abraham, Israel kupitia Abraham kwa sababu aliamua, si kwa sababu alistahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anapokuchagua anakuwa na malengo na makusudi kama tulivyoona. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 7:6-8 na mstari wa 9:4 na 6, tuna namna gani ambapo Mungu alimchagua Abraham, alikuwa na makusudi yake. Alimchagua kusema katika wewe, sawa, utakuwa ni taifa teule takatifu la Mungu, na katika wewe watu watabarikiwa, na katika wewe mataifa mengi yatazaliwa, na katika mataifa maneno mengi kupitia nani? Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapotuchagua anakuwa na malengo kupitia wewe watu wengine waokoke. Amen. Kupitia wewe watu wengine wamjue Yesu. Kupitia wewe watu wengine waponywe kupitia wewe. Bwana amewekeza hazina kubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utambue kwamba Bwana anakustahilisha na aliamua tu, si kwamba ulikuwa unastahili. Je, ulipiga kampeni kwamba Bwana akuchague? Uliandika barua Bwana akuchague? Eh? Ulifanya nini cha ziada? Unataka kuangalia ulifanya nini cha ziada? Na ukikumbuka wale waliokuwa wanaishi nao, rafiki zako wengine wako wapi? Wako katika mazingira gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana amekuchagua, amekustahilisha, na Bwana anataka utimize makusudi yake. Haleluya. Ingawa Mungu aliwachagua watu wale wamwakilishe kwa ulimwengu, lakini walishindwa kufanya hivyo na Mungu akawaadhibu na kuwapeleka utumwani. Kusoma katika hiyo mstari hapo utaona kwamba wakati mwingine Mungu aliwapa maagizo wasifanye. Kama Mungu alipoagiza hakufanya, basi Mungu alichukua hatua nyingine ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri tusome mstari. Tusome mstari Kumbukumbu la Torati 6:6-8, mstari wa mlango wa 7. Oh Yesu. Tusome hiyo mstari, nafikiri tunaweza ikatusaidia kujua kama Mungu anapotuchagua hajatuchagua tu kwa bahati mbaya. Haleluya. Anakuwa na malengo. Na malengo yake kama hayatimii anajua namna gani afanye ili malengo yake yatimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope lakini, sawa? Usiogope Bwana anapokuchagua usiogope.
Kumbukumbu 7:6-8.
6:8.
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kutimiza uwapo wake alipowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu anapokuchagua anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo pale unapoona Anajua cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kufanya cha kufanya. Kwa lazima turudi kwenye malengo yake. Mungu ana malengo gani na maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu amekuchagua? Na kwa nini Mungu anataka ufanye nini? Haleluya. Kwa lazima tutambue kuwa sisi Bwana ametuchagua kwa kazi yake maalum. Amekuchagua kwa kazi yake maalum. Kwa hiyo lazima ujiulize ni kazi gani maalum ambayo Bwana ameweka kwako? Ni una jukumu gani la kufanya katika nyumba ya Bwana? Una jukumu gani la kufanya katika wokovu ambao Bwana amekupa? Haleluya. Hivyo basi hatupasi kuogopa. Mwambie jirani yako, hupasi kuogopa. Hupasi kuogopa kwa sababu Bwana amekuchagua. Haleluya. Kwa nini hupasi kuogopa? Kwa sababu Bwana Mungu yupo pamoja na wewe. Haleluya. Mwambie jirani yako usiogope kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Tunapaswa kutokuogopa kwa sababu Mungu ametengeneza uhusiano wake na ametengeneza agano lake kwamba yuko pamoja na sisi. Hilo ni agano. Amen. Kwa hiyo agano ambalo alimwapia Israeli hata leo Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Alisema katika Isaya kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Amen. Hutafurikishwa. Upitapo katika moto hautaungua, manake Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Si uliona wakati Daniel alipokuwa na msimamo na Mungu wake, wakasema wewe wastahili kuwa chakula cha simba. Ilikuwaje? Aliliwa? Aliliwa. Ilitokea nini? Simba ghafla wakashiba. Amen. Ghafla wafanye? Walishiba. Nafikiri wale simba waliachwa muda kadhaa wawe na njaa ya kutosha, ili kitokea tu jamaa amerushwa ghafla, hata unywele usionekane. Kitokea nini? Simba walishiba chakula cha mbinguni. Waliposhiba basi wakaenda kucheza. Yule mfalme akasema, Danieli, utumishi wa Bwana, Bwana amekuokoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengine lazima wajue kuna watu wengine ambao wanakutegemea kwamba baada ya hapa no more. Amen. Itakuwa story, nasema imeisha. Hakuna kuisha, mtumishi wa Mungu, Bwana amekuchagua. Amen. Kuna watu wapo katika familia za wachawi na washirikina, kila siku wanaogopa, Bwana amekuchagua. Hautaliwa katika jina la Yesu. Amen. Hautaliwa katika jina la Yesu. Bwana atakupigania. Kuna wengine wanafanya kazi katika mazingira magumu, wanafanya kazi na washirikina. Usihame, usiondoke. Hapo hapo Bwana atakuchomoa. Haleluya. Haleluya. Wasaidie wajue tu kwamba there is something, kuna kiumbe cha ajabu hapa. Ni kiumbe gani? Kwa sababu Bwana amekuchagua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo wakati kina Shadrach, Meshach na Abednego, Bwana alipohakikisha kwamba asiye sitawaacha. Wale jamaa wakasema kwamba Bwana, sisi hatuko tayari kuabudu miungu, sio? Kwa hiyo hata kama huyu Mungu hatatusikia pote ya pote, lakini sababu tu nilishaamini kwamba Mungu anaweza kuniokoa, hata asiponiokoa babu, sisi hatuwezi kufanya nini? Kuabudu miungu. Wakaweka msimamo. Sababu walijua kwamba Bwana amewachagua. Walijua kwamba wao watumishi wa Mungu, wakajiaminisha. Wakasema kama tunakwenda anyway, sio mbaya, tutakuwa huko, tutajulikana huko huko. Wakaenda kwenye moto ule. Bwana akafanyaje? Akasema mtakapofanya nini? Wakaonekana kama kuna Mungu mwingine, mtu wa nne. Ndani ya nini? Tanuru la nini? La moto. Ni nani huyo? Mungu. Akasema nitakuwa pamoja. Kwa hiyo Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe. Ni hakika kabisa. Bwana asifiwe sana. Yuko pamoja na sisi. Yuko pamoja na wewe katika hali zote. Haleluya. Jiaminishe mbele za Mungu. Jiaminishe na ujidai mbele za Mungu. Watu wasema huyu jamaa anajidai sana. Wasema mama anajidai sana. Huyu mama bwana anajiona sana. Unajiona kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Niliambia jamaa anajiona sana. Si, nikawa natumia nasema anajiona sana. Kwa kweli najiona kwa sababu na Yesu tu. Amen. Yaani kujiona kwako ni kwa sababu ya Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yako Bwana anapokuchagua unakuwa na vitu vingi ambavyo Mungu anakutendea na utaona wema wake katika maisha yako. Haleluya. Tumalizie kwa kusoma mstari 44, Zaburi 94 mstari wa 22. Sorry. Zaburi 94 mstari wa 22.
Zaburi 94
Mstari wa 22.
mstari wa 22. Zaburi 94:22, neno la Mungu linasema, lakini Bwana amekuwa ngome kwangu na Mungu wangu mwamba wangu wa kukimbilia.
Haleluya. Lakini Bwana, unaweza kusoma mstari yote. Lakini Bwana anahitimisha, amekuwa ngome kwangu, ngome kwangu, na Mungu wangu, mwamba wangu wa kukimbilia. Haleluya. Unaamini kwamba Mungu ni ngome yako, mwamba wako, Mungu wako, mwamba wa kukimbilia. Unakimbilia wapi ambapo hali inakuwa mbaya, hali inakuwa ngumu, unasukwasukwa, unakimbilia wapi? Haleluya. Unakimbilia wapi? Lakini nitakukimbilia kwa nani? Kwa Bwana. Lakini Bwana amekuwa ngome kwangu na Mungu wangu, mwamba wangu wa kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni ngome yetu. Bwana ni mlinzi wetu. Kwa kuwa Bwana ametuchagua, ameimarisha ulinzi katika maisha yetu. Ameimarisha, ameweka walinzi kwa ajili yetu. Anatupambania, anatupigania, anatuwezesha. Bwana ametuchagua. Hebu tafakari juu ya uthamani ulionao. Bwana asifiwe sana. Watu wa kawaida tu wakichaguliwa wanaongezewa mpaka mabodyguard, wapo wanawalinda kwa sababu ni watu wa muhimu, wanaonekana wamepandishwa vyeo. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho Bwana ametuheshimisha. Amen. Ametuheshimisha. Tambua kwamba Bwana amekuheshimisha. Bwana ni ngome yako. Bwana ni mwamba wako wa kukimbilia. Unapokuwa umetindikiwa, hali yako haieleweki, unakuwa umefadhaika, kimbilia kwa Bwana, kwa sababu Bwana amekuchagua. Bwana amekuchagua, amekuthibitisha. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atubariki sana.